Katika ibada, ndugu zangu Waislamu, nyepesi sana kwa binadamu ni dhikri. Kivipi? Ibada nyingine sala lazima uoge, usifishe, uchukue udhu, uvae nguo, yani utayarishe. Ibada yote, somo vile vile. Lakini hii dhikri ni kutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haitakiwi wewe unakaa sehemu yote unaweza kutaja Allah. Sehemu yote upo, uko na ndugu zako, rafiki zako, unakaa unapiga story, unataja Mungu na gari. Lakini sala huwezi, ibada nyingine huwezi. Sasa imani Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa na Harun alayhi salam, fala taniya fi dhikri, msiwazembe kunitaja mimi, yani msilegee wewe Musa na Harun kunitaja Mungu. Fala taniya. Sasa sisi kumtaja Mungu, mtu kama hawezi kufanya dhikri na tasbih na tahmid kwa msalia Mtume sallam, basi huyo mtu ni hatari. Ni ibada nyepesi kabisa. Na katika Qur'ani unaona Allah ametaja katika sura Al-Ahzab, minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirin, wametaja sifa wa Waislamu wote, lakini wakati amekuja dhikri kasema wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, wale wanataja sana Mungu. Hayasema wasabirina kathiran, hakuna katika kathiri imekuja katika ibada nyingine isipokuwa dhikri. Maana yake nyepesi kwa ulimi wake wao kumtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.